Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Unipe na njema hali mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum maratan ukhra. Karibu tena mpendwa mfuatiliaji kwenye kipindi hiki ya Umdatul Ahkam min kalami Khairil Anam. Tuko kwenye hadithi ya 4, idha tawadda ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an. Tunataja faida tunazozipata kwenye hadithi hii kabla ya kuhamia kwenye hadithi inayofuata. Faida tuliyoishia, tulieleza kwamba al-anfu min alwajhi, pua ni katika uso. Katika viungo vya faradhi kuoshwa ni uso. Kwa hiyo tunapozungumzia uso, pua pia inaingia, na pua wajibu wake ni kupandisha maji pamoja na kushusha maji. Na Mtume alayhi salatu wasalam, maelekezo aliyotoa, aliwahi kumwambia mmoja katika masahaba, wabaligh fil istinshaqi illa an takuna saima. Unapofanya istinshaqi, kupandisha maji puani, pandisha zaidi, labda kama umefunga. Kama umefunga inachelewa, inawezekana maji yakaingia ukayameza ukaharibu saumu yako. Lakini katika hali ya kawaida, ingiza maji kwenye pua yaingie. Wengine tunaparaza tu hivi, bakhti hapa sina maji na wala sina mazingira ya kutumia maji. Lakini wengine maji utafikiri anapiga plasta kwenye ukuta, yani yanagonga tu hapa kwenye ncha ya pua, hayaingii. Pandisha maji vizuri, alafu toa, na ukiyapandisha utayasikia mpaka kwenye masikio huku. Na hii ndio inakwenda kusafisha hiyo pua vizuri. Na hakika katika faida za alistinshaq ni pamoja na kusafisha pua. Humu ndani ya pua kuna vinywele nywele kwa ajili ya kulinda hiyo pua yenyewe, vumbi na mfano wake. Kwa hiyo unapopata fursa ya kutawadha Muislam, bi maana ni kama vile unasafisha, sio kama vile unasafisha ule uchafu uliogandaganda kwenye hivi vinywele. Na hii ni katika faida za udhu. Yani udhu unasaidia pia katika kuimarisha afya, sababu ni kitu kikubwa sana kinachosaidia katika usafi wa kiwiliwili. Ndio maana udhu mmoja kama hujatenguka unaweza ukaswalia swala za siku nzima. Lakini katika vitu vinavyopendeza kwenye udhu ni tajdidul wudhu likulli sala, ni kutawadha upya kwa kila sala, hata kama unao udhu wa swala iliyopita. Umeswali ya dhuhuri, una udhu wako, imefika alasiri, udhu unao, lakini kama kuna uwezekano wa tajdidul wudhui, kutawadha tena upya, tawadha. Katika faida nyingi, miongoni mwa hizo ni pamoja na kujisafisha mwili wako. Umeingia vumbi, utatawadha vumbi litatoka, lakini kinachotoka si vumbi tu, hata madhambi yanatoka. Innal hasanati yudhibna sayyiat. Na Mtume alayhi salatu wasalam ameeleza kwamba katika vitahirishi vya madhambi ni pamoja na alwudu. Kwa hiyo unapotawadha, madhambi ya macho yanaporomoshwa, unaposukutua ya mdomo yanatolewa, pua umenusa vitu ambavyo hukutakiwa kunusa shar'an, ni haramu kwako. Unapofanya alistinshaq walistinthar unasafisha. Unapoosha mikono, viganja, yale maji yanayotiririka yanatiririka na madhambi. Kwa hiyo kwa fursa hiyo, kwa nini usifanye tajdidul wudu? La shaka unaona nafasi ya tajdidul wudu na kurenew upya udhu ni nafasi muhimu. Kwa hiyo ala kulli hal, kupandisha maji puani na kushusha unatakiwa ufanye mubalagha, wabaligh fil istinshaqi illa an takuna saiman, pandisha maji juu zaidi unapokuwa unapandisha puani, isipokuwa kama umefunga. Kama umefunga ni habari nyingine, kuwa na tahadhari, pandisha kadri ya haja. Aidan, katika faida tunazozipata kwenye hadithi hii ni mashru'iyat al-itar lilmustajmir, sheria ya kuzingatia idadi ya witri kwa yule ambaye anafanya istijmar, bi maana anajitahirisha kwa kile kisichokuwa maji.
Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala naye ametupa faida ya ziada kwenye hadithi hii ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema istanbata qaumun min alhadithi, kuna watu wametoa faida kwenye hadithi hii, bi maana wanazuoni, anna mawdhi' alistinja makhsusun birrukhsa ma baqai athari najasati alayhi, ile sehemu ambayo ulitakiwa uisafishe kama utatumia mawe au kisichokuwa maji hakuna shida, kwa sababu ruhusa hii imetolewa na inajulikana kuna kitu kitabaki, kwa sababu kujisafisha kwa maji ni tofauti na kujisafisha na karatasi. Na hata wale wakireketwa wa toilet paper, hata kama kuna maji, maana kuna watu wanaona akijisafisha na karatasi ndio anang'aa, anatakata kuliko maji. Uongo. Kama ruhusa ipo katika sheria, lakini katika hali ya kawaida kuna athari zinabaki. Leo angalia pale mtu anapojisaidia labda haja kubwa, akimaliza anatumia toilet paper, lakini kupasafisha pale toilet paper haitoshi, ata flash na ikiwezekana ata brush. Na unapoflash tenki inatoa toilet paper, tenki inatoa maji, bimaana hii karatasi haitoshi kusafisha pale. Sasa hii haitoshi tu kwa akili ya kawaida kuona aula zaidi cha kusafishia ni maji kabla ya karatasi, inatosha. Hii haina maana karatasi haifai, karatasi inafaa, lakini maji ndiyo kipaumbele, ndiyo besti zaidi. Aidan katika faida tunazozipata fi hadha alhadith ni mashru'iyatu ghasli alyad min nawmi al-layli, usheria wa kuosha mikono kabla ya kutumbukiza kwenye chombo kwenye usingizi wa usiku. Kama tumesema hili lina ikhtilafu kwa wanazuoni. Kwa hiyo wapo waliosema ni usingizi wa usiku, wengine wakasema ni usingizi wowote. Kwa hiyo ala kulli hal, kwa wale ambao wanamili kuwa ni usingizi wa usiku, tubaki kuwa ni usingizi wa usiku. Lakini nukta hii tuielewe vyema. Sasa hivi tunatumia mabomba, na unapofungua bomba ina maana iwe itakavyokuwa utaanza tu na mikono, sawa unatoka usingizini ama utoki usingizini, na utaanza kwa mikono kwa maji ambayo yanatiririka, hutayatumia tena yale maji, yatamwagika, yataendelea, yataenda sehemu nyingine, yatafanyiwa matumizi haya mengine. Kwa hiyo picha hii inakuja pale ambapo umeandaa maji kwenye bakuli, kwenye jagi, unataka kutawadha tena kwa kutumbukiza mkono. Kwa hiyo madamu unachoanza kuosha ni viganja, usitumbukize tu mikono ukaanza kuosha viganja, hapana. Jimiminie kama tutakavyokuja kuona kwenye hadithi zinazofuata. Mimina maji kwa kando, osha viganja vyako mara tatu, kisha baada ya hapo ruhusa kutumbukiza maji na kutawadha, kutumbukiza mikono katika maji na kutawadha. Na hili pia wengine walielewa, wasione kuwa ni kinyaa. Kuna baadhi ya miji mpaka leo ukienda wana utaratibu wa kullateni, wenyewe wanaita kullateni, imejengwa kama kitangi hivi, sehemu ya kuhifadhi maji, beseni kubwa, labda tutumie lugha hizo tutaeleweka. Unakuta watu, mtu anachota tu kidogo, anaosha mikono pembeni, mashallah, alafu palipobaki tumbukiza tu mkono, atatumbukiza mkono, atasukutua maji puani, atatoa pembeni, atatawadha. Taban akitawadha maji yanamwagikia pembeni, Ataosha uso, mikono na miguu, khalas. Kwa hiyo kinachokusudiwa hapa kwamba uoshe mikono kabla ya kuingiza kwenye maji ni katika mazingira kama haya. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni hicho kitangi, au inawezekana ikawa ni maji umeweka kwenye chombo ambacho unaweza ukatia mkono. Kwa hiyo kabla ya kuanza kutia mkono, osha mikono yako pembeni, alafu baada ya hapo ndio utie mikono kwenye maji. Aidan katika faida tunazozipata kwenye hadithi hii, adhahir min ta'lil mashru'iyyati ghasliha an-nadhafa. Dhahiri kinaonekana ule utaratibu tuliowekewa wa kuosha mikono pembeni kabla ya kuitumbukiza kwenye maji ni kwa ajili ya usafi. Hii maana yake ni kwamba Uislam ni dini ambayo inajali usafi. Pamoja na kuwa kujitahirisha au kutawadha kwenyewe ni sehemu katika usafi, lakini wakati unaelekea kutawadha pia kuna vipengele vya kuzingatia kwa ajili ya usafi huo huo, ikiwa ni pamoja na kuosha mikono pembeni. Hivi ndivyo yalivyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aidan katika faida tunazozipata kwenye hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kwamba Mtume alayhi salatu wassalam hakuna lenye kheri hata kama dogo isipokuwa ametuelekeza, na hakuna lenye shari hata kama dogo isipokuwa ametukataza. Ukizungumzia udhu umezungumzia kitu kikubwa, lakini kwenye udhu kuna kupandisha maji puani na kutoa. Hilo pia akalifundisha sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lengo ni nini? Zaidi ya kuwa hii ni kheri, lakini lengo anatufundisha tutawadhe udhu uliokamilika sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa hivyo ndivyo maana yake, udhu ni miongoni mwa ibada zilizofundishwa kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo ili utawadhe udhu uliokamilika ni kutawadha kama alivyofundisha Mtume alayhi salatu wasalam. Tutakuja kuona hadithi kadhaa zinazungumzia alwudhu, lakini nimetanguliza hii faida kama angalizo. Siku hizi tunaona watu wamefundishwa mpaka nyiradi za kutawadhia, labda anapoosha uso, Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Anapoosha mkono wake, Allahumma a'tini kitabi biyamini. Anapoosha kulia, labda anapoosha kushoto, Allahumma la tu'ti kitabi bishimali, na mfano wa hizo wamefundishana wenyewe. Kwa hiyo unakuta kila kiungo anachoosha, anachopangusa, kuna dua kafundishwa. Sawa. Je, hizi zimethibiti kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kana Mtume kafundisha mpaka kupandisha maji puani, engeacha kufundisha hizi dua kama zipo? Na kilichopo Mtume hajafundisha hizi dua. Kwa hiyo kama ni adhkari, tubaki na zile tulizofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa sababu huu udhu hatuja ubuni sisi, huu udhu tumefundishwa na Mtume. Sasa kwa nini tuongeze dua ambazo Mtume hajatufundisha? Au unataka kusema Mtume kazisahau hizo dua? Aljawabu la. Kwa hiyo tusifanyie istidrak, kama vile kumwahi kumrekebisha Mtume alayhi salatu wasalam kwamba hapo ulitakiwa upite hivi, lakini wewe umepita hivi. Kwa hiyo udhu umefundishwa na Mtume, ndio umefundishwa na Mtume, na hizo dua za kila kiungo Mtume kazifundisha. Aljawabu, Mtume hajafundisha. Sasa mbona tunataka kuongeza vyetu kwenye vile tulivyofundishwa na Mtume alayhi salatu wasalam? Kwa hiyo tubaki kwenye maelekezo na mafundisho ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aidha, katika faida wanazotaja ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala ni wujubu alwudhu'i min an-nawm, uwajibu wa kutawadha baada ya mtu kutoka usingizini. Lakini inaelezwa ni ule usingizi ambao amelala ghair mutamakkin, ni usingizi ambao amelala ukiwa ni usingizi mzito. Anapoamka katika usingizi huo anatakiwa atawadhe, lakini ule usingizi wenyewe anasema unagotea, umekaa hivi, mara nyingine hata msikitini. Na hii ilikuwa inawatokea masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Kuna vipindi Mtume aliwahi kuchelewesha kuswalisha salatul isha, masahaba wamekaa msikitini wanasinzia mpaka videvu vyao vinagusa vifua vyao, wengine mpaka wanakoroma, na Mtume anaingia swala inakimiwa, watu wanasimama wanaswali. Kwa hiyo dhahiri usingizi huo ilikuwa pamoja na kuwa mtu anakoroma, lakini amekaa mutamakin. Sasa anasema usingizi huo la yanqudhu alwudu, lakini an-nawmu al-amiq, hii ni lugha ambayo wanaitumia baadhi ya wanazuoni wa fiqh, usingizi ule hasa huo usingizi unatengua udhu. Kwa hiyo mtu anapoamka akataka kufanya ibada anatakiwa atawadhe kwa mujibu wa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, wa idha stayqadha ahadukum min nawmihi falyaghsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fil ina'i thalathan, anapoamka mmoja wenu basi aoshe viganja vyake mara tatu kabla ya kuviingiza kwenye chombo. Bimaana katika mujibatul wudu ni an-naum, vitu vinavyowajibisha kutawadha ni pamoja na usingizi, kwa maneno haya ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tukomee kwenye hadithi hii ya nne tukiwa tayari tumesha maliza faida zake. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza na hadithi ya tano na zile zinazoendelea. Ninachoendelea kukusihi, jitahidi Kila hadithi tunayoisoma kutoka kwenye kitabu hiki ihifadhi mpaka tumalize hadithi 420 23. Tunaamini itakuwa una salio la kutosha, una hadithi za kutosha ulizohifadhi katika hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na siku zote hata katika maisha ya kawaida, mtu akimpenda mtu anajitahidi hata maneno yake pia ayajue, ayahifadhi. Nasi tunaamini tunampenda Mtume alayhi salatu wassalam, tujitahidi kuhifadhi hadithi zake. Tukutane majlisi ijayo insha Allahu taala. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ilahi nikubali, nisamehe, sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe, sinidhili. Unipe na njema hali,